Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, kanisa leo linafanya kumbukumbu ya watakatifu Basil Mkuu na Gregory, maaskofu na walimu wa kanisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya watakatifu hawa ambao wamemelemeta, wameangaza kwa maisha yao katika kanisa kwa njia ya mafundisho yao, kwa njia ya mafundisho yao kwa namna pekee kupambania imani sahihi, imani sahihi ya Mungu katika Utatu Mtakatifu, lakini pia imani sahihi katika umungu mtu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika fursa hii tunao vijana wetu wa seminari wetu wawili, James na Isaya, ambao wanajiandaa kwa ajili ya daraja takatifu ya ushemasi ili hatimaye wapandishwe, Mungu ikimpendeza, wawe mapadri, wawe wapambanaji na mashuhuda wa imani sahihi, na hivi kuijenga kaya ya imani, yaani kanisa. Tuwaombee vijana wetu hawa wanapoelekea hatua hii muhimu sana katika maisha yao na katika kanisa, lakini pia tuombe maombezi ya watakatifu hawa wawili, maaskofu na walimu, ambao wamemelemeta katika maisha yao kwa sababu ya malezi na mafundisho yao kwa familia za Mungu hapa na pale. Hata sisi mafundisho yao tunapata kuambulia. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Uliangaza kanisa lako kwa mifano na mafundisho watakatifu Basil na Gregory maaskofu. Tunakuomba utujalie tujifunze ukweli wako kwa unyenyekevu na tuutekeleze kiaminifu kwa mapendo. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 aya 22 hadi 28. Wapenzi, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye mkanaye Baba na Mwana. Kila mkanaye Mwana anaye Baba, amkilie Mwana anaye Baba pia. Ninyi basi, hilo mlilosikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli, si uongo. Na kama alivyotufundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa tuwe na ujasiri, wala tusiaibike mbele zake katika kuja kwake. Neno la Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake wa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi.
Shangilio. Siku takatifu imetung'aria. Enyi mataifa, njooni mkamwabudu Bwana, kwa sababu mwanga mkubwa umeshuka duniani.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipomtuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka.
Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe sio Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Betania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana.
Ibada ya kupokewa wateule watakaopewa daraja takatifu ya ushemasi. Baba Askofu atatoa mawaidha kwa wateule na wateule wasimame hapo hapo walipo.
Baada ya kusherehekea sherehe za Noeli na kumaliza oktava yake hapo jana, leo Mama Kanisa anatualika kuelekeza mawazo yetu katika kutazama dhumuni la ujio wa Masia na utume wake. Katika Injili yetu ya leo, Mtakatifu Yohane Mbatizaji ndiye anayetuelekeza kwenye huduma hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji anakiri wazi kuwa utume wake wa kubatiza kwa maji ni wa muda tu na ni maandalizi ya utume wa yule anayekuja baada yake. Jitihada za Yohane Mbatizaji kumwandalia Yesu njia tumekuwa tukizisikia katika masomo mbalimbali ya kipindi cha Majilio. Yohane alitenda kazi hiyo kwa uaminifu na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kukiri kwake kuwa hastahili hata kufungua kamba za viatu vya Yesu inatuthibitishia ukweli huu wa unyenyekevu wa Yohane. Hatimaye unyenyekevu ndio unaomfanya Yohane Mbatizaji kuwa mkuu Kuliko uzao wote wa mwanadamu, kama tunavyoambiwa na Yesu mwenyewe. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Ndugu zangu wapendwa, Mafarisayo baada ya kusikia utume wa Yohane uliompa umaarufu wakati huo huko Betania ng'ambo ya Yordani, wakaamua kuwatuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize kuwa yeye ni nani. Hoja kubwa kwao ya kuwatuma wajumbe hao haikuwa kuujua ukweli ili nao waufuate, bali ilikuwa ni kuupeleleza ujumbe wa Yohane Mbatizaji ili wapate uhakika kama ujumbe ule ulikuwa ni tishio dhidi ya dini yao au la. Wayahudi waliamini kwamba kazi ya kubatiza lazima iendane na ofisi ya kikuhani au kinabii. Hivyo ilitakiwa wapate uhakika kama Yohane Mbatizaji ni Masia au nabii. Mwinjili Yohane anamwandika Yohane Mbatizaji kama shuhuda au mtu aliyekuja kuushuhudia ukweli. Yohane Mbatizaji anasema wazi kuwa yeye si Masia, yeye si Eliya na wala si nabii, bali anasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana. Wapendwa wateule na waumini wote tulioko hapa, tunapotafakari ushuhuda wa Yohane Mbatizaji juu ya Kristo ambaye bado tunasherehekea ujio wake katika mazingira na utamaduni wetu, yaani fumbo la mwisho, leo kanisa linaweka mbele yetu kumbukumbu ya watakatifu Basil na Gregory. Hao walikuwa wapambaniaji wa imani ya Kikristo zama za karne ya 4. Mtakatifu Basil alikuwa mtu motomoto, mtu wa mapambano, na Mtakatifu Gregory alikuwa amejaliwa kipaji cha lugha ya ushawishi. Tofauti zao za kitabia zilileta muunganiko mzuri kiutendaji katika kusimamisha kaya ya imani, katika kusimamisha nyumba ya imani, katika kulisimamisha kanisa. Licha ya kupambana dhidi ya uzushi aina aina, ikiwamo ule wa kikundi cha Ario, hawa walikuwa na mchango mkubwa sana katika kuidadavua na kuiweka katika usahihi imani yetu ya Kikristo. Waliweka fundisho juu ya utukufu na fumbo la Mungu mmoja, nafsi tatu, yaani Utatu Mtakatifu, kwa lugha fasaha na rahisi sana, na hivyo kuliwezesha kanisa kufundisha, kueleza utukufu na fumbo la Utatu Mtakatifu katika lugha nyepesi, hasa pale walipotupatia maneno ya kueleza umungu na nafsi katika fumbo hilo. Makleri, mtakumbuka prefaso ya Utatu Mtakatifu. Katika prefaso ya Utatu Mtakatifu, hapo tunaona jinsi watakatifu hao walivyoweka vizuri maneno haya yanayohusiana na Mungu na nafsi katika Utatu Mtakatifu, substance and person. Ni bahati iliyoje kwenu leo, ndugu zangu wateule wa daraja takatifu ya Shemasi, kuwekewa mbele yenu watakatifu wakubwa ambao yatupasa kuiga mifano ya maisha yao na utume wao. Kwanza Mtakatifu Yohane Mbatizaji, lakini pia watakatifu Basil na Gregory wa Nazianzus. Kwao wote tunajifunza maisha ya ushuhuda kwa Kristo na unyenyekevu wao. Pamoja na vipawa walivyojaliwa na Mungu, hawakujikweza wala kwa Mungu wala kwa jamii inayowazunguka. Walichojua ni kuipambania na kuishuhudia imani katika Mungu wa Utatu Mtakatifu kwa maneno na matendo. Ndugu zangu wapendwa, mnaandaliwa kuwa wapambanaji na mashuhuda Wa imani sahihi kwa maisha yenu ya wito na utume. Hayo yote yafanyike katika unyenyekevu, mkiomba hekima ya Roho Mtakatifu, hekima ya Roho Mtakatifu kuangaza katika kufundisha kwenu na katika kuishi kwenu. Mtakatifu Basil aliandika vizuri sana mafundisho juu ya Roho Mtakatifu. Basi muombe maombezi ya Mtakatifu Basil ili nanyi mpate hekima ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye Mtakatifu Basil alimweleza vizuri sana. Lakini pia watakatifu hawa wanatufundisha sisi leo hii jinsi watu wawili, watatu na zaidi wenye karama mbalimbali na tofauti wanavyoweza kufanya utume kwa pamoja kwa ajili ya kusimamisha na kustawisha kaya ya imani sahihi. Ndugu zangu wapendwa, maisha yetu kama makleri yametengenezwa hivi kwamba mmoja kimsingi anatakiwa aishi na mwenzake na kutenda kazi kwa pamoja, licha ya tofauti za karama, licha ya tofauti ya tabia. Mnatusoma sisi kaka zenu ambao tunaishi wawili wawili, maisha yetu yalivyo, huko ndiko mnako kuendea maisha sisi makleri. Kuna mara fulani makleri wawili mezani hawashirikiani kwa pamoja, kila mmoja anaingia wakati wake. Sukari na chumvi hawashirikiani, kila mmoja anafika na chumvi mfukoni mezani, au sukari au chumvi mfukoni, viungo vyake anakufua. Ataingia kula na kutoka, na mwingine anaingia kula na kutoka. Maisha kama haya hayaakisi maisha ya kikleri. Kwa hiyo hao waheshimiwa wawili nilieleza pale awali, mmoja alikuwa motomoto na mmoja alijaliwa kipaji cha lugha ya ushawishi. Kwa hiyo kwa pamoja wakavipiga vita vya kiimani kwa kutumia karama zao, kwa kutumia tofauti zao. Kwa hiyo nanyi muwe tayari kufanya kazi ya utume na yeyote yule awaye mbele yenu kwa unyenyekevu, lakini pia kwa kutumia karama zenu zote kwa juhudi na maarifa yote.
Watapewa hati watakayotamka, itatiliwa sahihi na wazazi wenyewe, paroko wao wa vijana hawa pamoja na mkurugenzi wa miito, kisha wazazi watarudi.
Mwinamia askofu, mwinamia askofu, mwinamia. Nenda. Mweke mdomoni, mweke mdomoni. Shusha kidogo.
Mhashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati na kwa imani kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu. Baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba Bwana wetu Mseminari James Turuka.
Mheshimiwa Baba Askofu,
Mseminari, mseminari, mseminari.
Seminari Isaya.
Ameitwa na Mungu. Sisi wenyewe kwa dhati kabisa tunamtoa na kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa lake kwa maisha yake yote. Nasi sasa tunakubaliana na wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tunaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo kwa maisha yake yote.
Rubrics mzisome sawa sawa hizi. Na mwaka jana nilifanya hivyo, aliitwa akakabidhiwa, alafu nikaomba mahubiri, alafu baada hii nenda moja kwa moja. Hakuna interruption, yani imekaa vizuri tu. Na kimsingi ilitakiwa tu hii bila hata bila hata homilia, lakini huwezi kusoma neno bila.
Na maparoko parokia husika wanatia sahihi katika hati hiyo, yaani Mpepo na Lusonga. Na mkurugenzi wa mito naye anatia sahihi. Mwishoni kabisa, Mhashamu Baba Askofu. Ndio uzito wa jambo lenyewe.
Wazazi baada ya kuwakabidhi wana wao rasmi kwa kanisa, kwa Mhashamu Baba Askofu, sasa wanarudi mahali pao.
Ndugu wapenzi, ndugu zetu hawa wanaosimama leo mbele ya kanisa wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupokewa miongoni mwa wateuliwa wa daraja takatifu. Kristo aliamuru, mwombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa wakifahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake na wakifahamu mahitaji ya kanisa, wanajiona wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, wakisema pamoja na nabii, Mimi hapa, nitume mimi. Wanamwamini Bwana wanayemtumainia ili wapate kuwa waaminifu kwa wito wao. Lakini sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambuliwa kwa ishara anazotumia Mungu kuwafahamisha watu wenye hekima mapenzi yake. Bwana huwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo wenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuchunguza kufaa kwao, na baada ya kujaribiwa inavyotakiwa, tunawaita kuwaweka wakfu kwa muhuri wa pekee wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa. Kwani kwa daraja takatifu watapewa mamlaka ya kuendeleza kazi ya Kristo ya kuwaokoa watu aliyoitimiza hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakiisha shirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na kwa sakramenti jumuiya za Wakristo kule watakakotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu, ndugu wapenzi mliopata malezi. Kwa malezi hayo mmejifunza inawapasa kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kuzishika fadhila inawapasa kuishi katika roho ya sala na katika bidii ya kichungaji ili kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mmesukumwa na upendo wa Kristo na kutiwa nguvu kwa msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Mmefikia hatua hii ya kuonesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Tamaa yenu hiyo tunaipokea kwa furaha. Kuanzia leo lazima muukuze kikamilifu wito wenu, mkitumia hasa njia zile ambazo jumuiya za kanisa ambazo zinawajibika kwenu zitawapeni msaada na tegemeo. Kwa upande wetu sisi sote tukimwamini Mungu tutawasaidia kwa upendo wetu na kwa sala zetu. Kwa hiyo mtakapoitwa kwa majina mtajongea na kukiri wazi nia yenu mbele ya kanisa.
Seminari Isaya Komba wa parokia ya Lusonga.
Nipo.
Mseminari James Turuka wa parokia ya Mapepo.
Nipo.
Wana wapenzi, wachungaji na walimu waliopewa kazi ya kuwalea na wale wote wanaosema kuwa wanawafahamu wametoa sifa njema juu yenu ambayo nasi tunaafikiana nayo kabisa. Je, kwa kuitikia mwito wa Bwana mwataka kukamilisha maandalizi yenu ili wakati wake muwezeshwe kupokea huduma katika kanisa kwa daraja takatifu?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuweka moyo wenu tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Nataka.
Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, na haya aliyoanza Mungu ndani yenu yeye mwenyewe ayatimize.
Amina.
Wateule watuoneshe nia yao ya kuingia maisha na hali ya useja.
Ndugu zangu, kwa hiari yenu mnataka kupokea daraja ya shemasi. Mtatekeleza huduma hii mkiwa katika hali ya useja. Hiyo ni ishara na mwamko wa kupenda kazi ya kichungaji. Pia ni njia ya pekee ya kuzaa matunda mengi ya fadhila duniani. Mmevutwa na mapendo yenu ya kweli kwa Kristo Bwana wetu na kujitolea kabisa kuishi katika hali hiyo. Mjiweke wakfu Wa Kristo kwa namna iliyo bora kabisa. Kwa hiyo mtaweza kuungana naye kwa moyo usiogawanyika, mtaweza kumtumikia Mungu na wanadamu kwa uhuru zaidi na kuwashughulikia zaidi watu wapate uzima mpya wa mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa mwenendo wenu na maisha yenu mtakuwa mfano kwa ndugu zenu kwamba yawapasa kumpenda Mungu kuliko chochote, na ndiye tunayemtumikia katika watu wote. Kwa hiyo nawauliza mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, je, mwataka kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika utumishi wa Mungu na wa watu, na hivyo hiyo iwe ishara ya moyo wenu kujitolea kwa Kristo Bwana wetu?
Nataka. Nataka.
Bwana awajalie kudumu katika hiyo nia yenu takatifu.
Amina.
Wateule wataungama kanuni ya imani na kutia sahihi. Waamini wote msimame.
Mimi mseminari Isaya Komba wa parokia ya Lusonga.
Mimi mseminari James Turuka wa parokia ya Mpepo. Ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani. Yaani, ninasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana
na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulibiwa kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoelekeza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Wateule watasoma hati ya kiapo kwa daraja takatifu ya ushemasi, watatia sahihi na kumkabidhi Baba Askofu.
Mimi Mseminari James Turuka,
Mimi Mseminari Isaya Komba,
baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa mkuu wangu na baada ya kujioji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Nakiri kwamba ninajua waziwazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza wajibu zake katika maisha yangu yote. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unaadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa.
Basi huku nazigusa Injili takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie.
Basi huku nazigusa Injili takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia na ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Ndugu zangu, tumsihi Mungu Bwana wetu apende kuwashushia neema na baraka zake watumishi wako hawa wanaonuia kujitolea kulitumikia kanisa. E Mungu, twaomba ndugu zetu hawa waungane zaidi na Kristo waweze kuwa mashahidi wake mbele za watu. E Bwana. E Mungu, tunakuomba waweze kuwashughulikia watu na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. E Bwana. E Mungu, tunakuomba wafanye wa watumishi wa kanisa ili wawathibitishe ndugu zao katika imani kwa maneno na mifano yao na kuwakusanya washiriki Ekaristi Takatifu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwe radhi kuyapokea maombi yetu, na hawa wanao kusudia kujitolea kukutumikia wawe na taifa lako katika utumishi mtakatifu. Upende kuwabariki kwa wema wako, wajalie wadumu katika wito wao, waungane na Kristo kuhani kwa mapendo ya kweli, waweze kupokea vyema kazi za kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini sadaka yangu na yenu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba upokee kwa utukufu wako sadaka hii ya taifa lako tunayokutolea kwa heshima ya watakatifu Basil na Gregory, utujalie ili itufae kwa wokovu wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani, ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele, wakati ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka, autengeneze tena ulimwengu wote na kumrudisha katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Kwa sababu hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha bila mwisho.
Mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, E Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu John Ndimbo na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, watakatifu Bazili na Gregori, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza.
Kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Kondoo. Ee Bwana, siangalie, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, karamu ya mbinguni ituthibitishie na kutuongezea nguvu za kutoka juu. Sisi sote tunaadhimisha siku ya watakatifu Basil na Gregor. Utujalie tulitunze kikamilifu paji la imani na tutembee katika njia ya wokovu tuliooneshwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza kiza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameangaza siku hizi takatifu sana. Apende kuondolea kiza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani. Apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Hapa ni Shemasi Joseph Komba kutoka Jimbo Kuu la Songea, ambaye alipata ushemasi Dominika iliyopita, sio tarehe 29 huko Songea, lakini ni wa nyumbani huko huko. Huko amezamia tu, amekulia Litembo na mzazi wake mama ni mwenyeji wa Kigonsera. Basi karibu Bwana Joseph, karibu nyumbani. Lakini